Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa. Nikikuomba ukaweze kusubscribe ili upate update pindi zinapochipuka. Mercy Masika kwa mara ya kwanza amefunguka jinsi Mungu alivyojibu maombi yake ya kupata mume, akieleza jinsi alivyokutana na mume wa ndoto zake kwa jina David Muguro baada ya wiki moja tu ya maombi na kuolewa mwaka mmoja baadaye, kisha wakabarikiwa na watoto watatu. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Mercy Masika ametoa siri Mungu alivyojibu maombi yake ya kupata mume baada ya wiki moja tu ya kufichua jinsi alivyokutana naye. Hitmaker huyo wa nyimbo kama Mwema alisimulia kuwa kabla ya kukutana na David Muguro alichumbiana na watu kadhaa, hasa watumishi wa neno, kabla ya Mungu kumfikisha kwa mwanaume wa ndoto zake baada ya wiki moja tu ya maombi. Nilimwomba Mungu anionyeshe mtu huyo na alinichekesha vya kutosha. Tulionana wiki moja iliyofuata na siku ya kwanza nilijua huyo ndiye. Watu wengi wamevurugwa na wamevurugana kwa kutofunga ndoa na watu sahihi kuelekea kile ambacho Mungu angetaka utimize. Mercy Masika alisimulia kwamba alipokutana na Muguro mwaka mmoja baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu, alikuwa na uhakika kutoka kwa maneno ya Mungu kwamba yeye ndiye, na alikuwa akichumbiana kwa mwaka mmoja tu kabla ya kuolewa. Nilikuwa na uhakika, kwa hivyo tulifunga ndoa. Ilikuwa harusi nzuri na tulipata watoto watatu. Akifungua mafunzo aliyojifunza wakati wa janga la COVID-19 na kafyu ambayo ilitolewa, mwimbaji alikiri kwamba kipindi hicho kilibadilisha mtazamo wake wa maisha. Kwetu wanamuziki hatukukuwa na maonyesho kama event, hakuna kilichokuwa kikifanyika kwa takriban miaka miwili. Ilinifanya nitambue kuwa maisha ni kweli, hakuna haja ya kujivunia. Nilijifunza kutokana na COVID kuwa mimi sio special, mimi ni kama watu wengine, mwimbaji alisimulia. Mwimbaji huyo ambaye alilelewa katika familia ya Kikristo na wazazi wake wakihudumu kanisa, alisema kwamba anaridhika sana na wokovu. Hii ni UHONDO East Africa, nikikuomba usisahau kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Boom!